And today, last Sunday, we shared who is the Holy Spirit.
Jumapili iliyopita tulishiriki mada ambayo ilikuwa Roho Mtakatifu ni nani?
And our main topic or the theme was in the book of Acts chapter 1.
Na kauli yetu tuliitoa katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1.
And this of the results that after we celebrating the resurrection of our Lord Jesus Christ,
Na haya ni matokeo baada ya kusherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo.
and we see the Bible said before Jesus Christ before he left to heaven,
Tunaona katika maandiko kabla Yesu hajaenda mbinguni,
and you see when I was studying and praying and looking on this scripture,
alipokuwa akisoma akiangalia haya maandiko,
the disciple of Jesus Christ, they were in a sorrowful manner.
wanafunzi walikuwa katika hali ya kuomboleza, ya huzuni.
They were suffering
Walikuwa ni kama wanahangaika
because the one that they were staying together with them,
kwa sababu yule ambaye walikuwa naye pamoja,
walking and preaching the gospel,
wakitembea naye wakihubiri Injili,
it reached where that he went through suffering and on the cross.
ilifika mahali akapitia mateso kwenye msalaba.
And that's why the apostles, they were in trouble.
Na ndiyo sababu mitume walikuwa na wasiwasi na uoga mwingi.
When Jesus knew that he was going to leave the disciple,
Yesu alipojua anaenda kuwaacha wanafunzi
after he had died and he resurrected, the Bible says, before he ascended in heaven,
baada ya kufa kwake na kufufuka, Biblia inasema kabla hajaenda juu mbinguni
he came back for 40 days.
alikuwa duniani siku 40.
When those 4 days, he was together with his disciple.
Na hizi siku 40 alikuwa pamoja na wanafunzi wake.
And he talked with his disciple.
Na akazungumza na hawa wanafunzi, akawaambia wanafunzi
And he told the disciple that I'm going, but I'm going to ask my heavenly Father
ya kuwa mimi ninaondoka, lakini nitauliza Baba yangu wa mbinguni
to send the Holy Spirit to you.
awatumie Roho Mtakatifu.
So I will not leave you as an orphan,
Hivyo basi sitawaacha kama mayatima,
but I will leave the Holy Spirit to be together with you.
lakini nitawaachia Roho Mtakatifu awe miongoni mwenu.
These are the words that were comforting the disciple of Jesus.
Huyu ndiye alikuwa anafariji wanafunzi wa Yesu Kristo.
And as we are going to read that scripture, you will see that after that he gave them the commandment to go and to wait in Jerusalem.
Na baada ya pale utaona aliwapatia amri waende wasubirie kule Yerusalemu.
And he told them, tarry in Jerusalem
Na akawaambia msubiri Yerusalemu
until the Holy Spirit will come upon you.
hadi wakati Roho Mtakatifu atashuka juu yenu,
The Holy Spirit, who is the comfort, who is the teacher.
ambaye ni mfariji, ambaye ni mwalimu.
And they waited.
Na wakasubiri.
And let us read the Bible and see where we are going and where we are coming.
Na tusome tuone tunapoenda,
Because most of the people,
maana watu wengi umeokoka,
you are born again. But if you don't have the Holy Spirit in you,
lakini kama hauna Roho Mtakatifu ndani yako
it's like that new car that you bought,
ni kama kununua gari mpya,
and it has everything.
ina kila kitu, ina insurance,
It has the insurance, but if it does not have the oil, it cannot move.
lakini haina mafuta, haiwezi ikasonga.
So many people are born again.
Wengi wameokoka,
They cannot move because they have not been empowered with the Holy Spirit.
hawezi songa, maana hawajatiwa nguvu na Roho Mtakatifu.
They don't understand the secret of the Holy Spirit.
Hawafahamu siri ya Roho Mtakatifu.
Then they are calling themselves they are born again.
Wanajiita wameokoka.
Yes, you are born again.
Ndio umeokoka,
Why are you not moving in the power of the Holy Spirit?
mbona hausongi katika uwezo wa Roho Mtakatifu?
Some people are preaching through the experience
Wengine wanahubiria kutokana na ule uzoefu
and the knowledge that they received from the Bible college.
na maarifa waliyopata katika chuo ya Biblia, lakini hawana uwezo wa Roho Mtakatifu.
They have neglected the power of the Holy Spirit. If the Holy Spirit comes upon you, you will see the manifestation power of God moving, because you are empowered by the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu akikaa juu yako, unapata nguvu za udhihirisho Mungu anapotembea, maana umetiwa nguvu na Roho Mtakatifu.
But if you don't have the Holy Spirit in you, you are empty, thin, that are making noise
Lakini kama hauna Roho ndani yako, wewe ni tupu tupu, debe tupu, ambalo inapiga kelele.
that cannot impact the society.
ambayo haileti manufaa kwenye jamii.
How I pray in the name of Jesus.
Jinsi naomba kwa jina la Yesu,
May the Holy Spirit of God empower you.
Roho wa Mungu atutie nguvu
And may you be baptized by the Holy Spirit.
na tukabatizwe kwa Roho Mtakatifu, na kwa neema ya Mungu utasonga kwa uwezo na mafuta ya Roho Mtakatifu.
And by the grace of God you can move with the power and anointing of the Holy Ghost. Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu lisifiwe.
And that's why Jesus said, you shall receive the power when the Holy Spirit comes upon you.
Na ndiposa Yesu anasema basi mtapata uwezo wakati Roho Mtakatifu atakaa juu yenu, na mtafanyika mashahidi wangu.
And you shall be my witness. I know why you are not witness.
Mbona ushuhudii?
You have not received the power.
Utapata uwezo.
If you receive the power from above, you will be the witness of Jesus.
Utakapopata uwezo toka juu, utakuwa shahidi wa Yesu.
The Holy Spirit of God will help you.
Roho Mtakatifu atakusaidia, atakuongoza kuwa shahidi wa Yesu,
Will guide you to be the witness of Jesus. And you will be the witness of Jesus Christ.
na utakuwa shahidi wa Yesu Kristo kuanzia Yerusalemu, Judea, Samaria, kwa sababu umetiwa nguvu na Roho Mtakatifu.
From Jerusalem, Judea, and Samaria. Because you are empowered by the Holy Spirit. And the Holy Spirit will make you to be the witness of Jesus Christ.
Roho Mtakatifu atakusaidia kufanya shahidi wa Yesu Kristo,
And you can witness what Jesus Christ he went through.
na utashuhudia yale Yesu Kristo aliyopitia.
And the Bible says, before Jesus Christ descended in heaven, ascended in heaven, the Bible says he told his disciples, wherever you shall go, preach the gospel of the kingdom and tell the people to repent, for the kingdom of God is at hand.
Maandiko yanasema kabla Kristo hajapaa mbinguni, kabla hajapaa mbinguni, Biblia inasema aliambia wanafunzi wake, popote mtakapoenda mkaseme injili ya ufalme, waambie watu watubu, maana ufalme wa Mungu umekaribia.
You cannot bring the gospel of the kingdom without being empowered by the Holy Spirit.
Hauwezi hubiri injili ya ufalme bila kutiwa nguvu na Roho Mtakatifu.
Therefore, you need to be baptized by the Holy Spirit of God.
Ubatizwe na Roho Mtakatifu.
Who is the Holy Spirit?
Na Roho Mtakatifu ni nani?
Who is the Holy Spirit?
Roho Mtakatifu ni nani?
Let's read the scripture down.
Tusome hilo andiko sasa, na Mungu atatubariki.
And God will bless you. Acts chapter 1, verse 2, 3
Matendo ya Mitume 1:2-3 hadi 8 kwa haraka.
to verse 8 quickly. And I want to read quickly.
Nataka msomaji mzuri asome kwa haraka, Kizungu na Kiswahili.
In Swahili and English. And let's go sentence by sentence, word by word.
Atasoma neno baada ya neno, sentensi baada ya sentensi.
And you'll be blessed in the name of Jesus.
Atabarikiwa kwa jina la Yesu.
Acts chapter number 1, verses 1 to 8, it's written, "In my former book, Theophilus, I wrote about all that Jesus began to do and to teach until the day he was taken up to heaven, after giving instruction through the Holy Spirit to the apostle he had chosen. Number 3, after his suffering, he presented himself to them and gave many convincing proofs that he was alive. He appeared to them over a period of 40 days and spoke about the kingdom of God. Number 4, on one occasion, while he was eating with them, he gave them this command: do not leave Jerusalem, but wait for the gift my Father promised, which you have heard me speak about. Number 5, for John baptized with water, but in a few days you will be baptized with the Holy Spirit. Number 6, then they gathered around him and asked him, Lord, are you at this time going to restore the kingdom of Israel? Number 7, he said to them, it is not for you to know the time and date the Father has set by his own authority, but you will receive power when Holy Spirit come on you, and you will be my witness in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the end of the earth."
Amen. In Swahili.
Tasoma Matendo ya Mitume 1. Katika kile kitabu cha kwanza nilichoandika, Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagizia Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowaadhirishia nafsi yake.
Kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yote yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waongoje ahadi ya Bwana ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe. 8. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu wote kuanzia Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Amen.
Amina.
We are talking about the baptism of the Holy Spirit.
Tutazungumzia ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Jesus is saying, John the Baptist, he baptized in the water, but you shall be baptized in the Holy Spirit.
Yesu anasema Yohana Mbatizaji alibatiza kwa maji, bali mtabatizwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
And when Jesus Christ, after him being baptized by the John the Baptist, he came from the river Jordan.
Na Yesu Kristo baada ya kubatizwa na Yohana alitoka maji ya mto Yordani.
And the Bible says the Holy Spirit came upon Jesus, and the heaven were open, and the voice came from heaven, and it said, "This is my beloved Son, whom I love him."
Biblia inasema Roho Mtakatifu akakaa juu ya Yesu na mbingu zikafunguka na sauti ikasikika toka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa nimpendezwaye naye.
And the Bible says the Holy Spirit came upon Jesus Christ when he came from the water.
Na maandiko yanasema Roho Mtakatifu akakaa juu ya Yesu alipotoka majini.
And today, in the name of Jesus, yes, we are being baptized with water, but you need to be baptized by the power of the Holy Spirit.
Na leo kwa jina la Yesu, ndio umebatizwa kwa maji. Unahitaji kubatizwa na uwezo wa Roho Mtakatifu.
When you are being baptized with the Holy Spirit, when the Spirit of God comes upon you, hallelujah, the Holy Spirit of God will speak through you.
Unapobatizwa na Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu anapokaa juu yako, haleluya, Roho Mtakatifu wa Mungu atazungumza na wewe.
The Holy Spirit of God will speak.
Roho Mtakatifu wa Bwana atazungumza.
Who is Holy Spirit?
Roho Mtakatifu ni nani?
Holy Spirit, he is a person, for he speaks.
Roho Mtakatifu ni mtu, maana anazungumza.
Acts chapter 13 verse 2.
Matendo ya Mitume 13:2, utajisomea nyumbani.
You read by your own. The Bible says, who is Holy Spirit?
Maandiko yanasema Roho Mtakatifu ni nani?
Holy Spirit is a person, for he works.
Ni mwanadamu, maana anafanya matendo.
John chapter 14 verse 26.
Yohana 14:26.
You can read quickly.
Utasoma kwa haraka.
The Bible says the Holy Spirit is a person.
Biblia inasema Roho Mtakatifu ni mtu, anazungumza, anazungumza.
He speaks. He speaks. You need to be baptized by the Holy Spirit.
Unahitaji kubatizwa na Roho Mtakatifu.
Because the Holy Spirit, when he comes upon you, when you believe him, he speaks within you.
Maana Roho Mtakatifu anapokuja juu yako na umwamini, atazungumza ndani yako.
Hallelujah. The Holy Spirit, he works.
Haleluya. Roho ni nani? Anafanya matendo.
He's a person.
Ni mtu, anatenda kazi, anazungumza.
He speaks. He works. If you know that the Holy Spirit of God works,
Kama anafanya kazi,
can you read quickly?
tusome kwa haraka
John 14,
No, 1 Corinthians chapter 12 verse 12.
Wakorintho wa kwanza 12, 11 na 12.
1 Corinthians 12,
11.
1 Corinthians 12:11, it's written, all these are the works, all these are the work of one and the same Spirit, and he distributes them to each one just as he determines.
Now you see, the Bible says, 1 Corinthians chapter 12 verse 11.
Tunaona maandiko yanasema Wakorintho wa kwanza 12, 11,
But all this work that one can, and the self-same spirit divide, self-same spirit divide to every man several as he will.
lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akiwagawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Now you see the Holy Spirit of God works.
Roho Mtakatifu anafanya kazi yeye mwenyewe, anagawia watu, kila mtu jinsi Apendavyo, jinsi apendavyo.
Himself, he divides to every man as he will. As he will. The Holy Spirit, he works.
Roho Mtakatifu anafanya kazi, anafanya kazi,
He works. He can divide good gifts to everyone as he will.
anagawanyia watu matendo mazuri jinsi apendavyo kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
With the Holy Spirit. The Holy Spirit is a person.
Roho Mtakatifu ni mtu anazungumza.
He speaks. The Holy Spirit is a person.
Roho Mtakatifu ni mtu anafanya kazi.
He works. The Holy Spirit is a teacher.
Roho Mtakatifu ni mwalimu, anafunza.
He teaches. John chapter 14 verse 26.
Yohana 14:26,
The Bible says, who is the Holy Spirit?
maandiko yanasema Roho Mtakatifu ni mwalimu, anafunza, anafunza.
The Holy Spirit is a teacher. He teaches. He teaches. We need to be taught by the Holy Spirit.
Unahitajika kufunzwa na Roho Mtakatifu.
When you allow the Holy Spirit of God to be your teacher,
Unapomruhusu awe mwalimu wako,
you will live a holy life and a righteous life, understanding the importance of the Christianity.
utaishi maisha mazuri na maisha ya haki na kujua umuhimu wa Kristo.
That's why Jesus, when he told his disciples to go to Jerusalem, to wait for the empowering of the Holy Spirit, he gave them the instruction.
Ndiposa Yesu alipoeleza wanafunzi wake waende Yerusalemu wangojee kutiwa nguvu na Roho Mtakatifu, aliwapa maagizo, akawaambia nenda msubiri, akawapa jukumu la kuhubiri Injili.
He told them, go and wait. And he gave them the assignment to preach the gospel. Jesus Christ, he did not like his church to be divided.
Yesu Kristo hakutaka kanisa litengane.
The mind of Jesus and the heart of Jesus was the church to be one.
Mawazo ya Yesu na moyo wa Kristo ni kanisa liwe moja.
And the Bible says, he told his disciples, as you wait in the upper room, be in one accord.
Na Biblia inasema akawaambia wanafunzi wake, mnaposubiria katika chumba cha juu, muwe katika mamoja, muwe katika umoja.
Be in one accord. I don't know why the church of today is not in one accord.
Sijui mbona kanisa la leo haliko na umoja.
I don't know why the Christians, even right in the Kingdom Light Church, we are not in one accord.
Sijui mbona Wakristo hata hapa kwenye hili kanisa hatuko na umoja, hatuna umoja,
We are not in one accord. And that's why you cannot experience the blessing of God.
na ndiposa hatuzisi nguvu za baraka za Mungu.
The heart of Jesus and the ministry of Jesus was the church to be in one accord.
Moyo wa Yesu na huduma wa Yesu ni kanisa liwe na umoja katika maombi, mafunzo, bariki watu, kushiriki mema
In prayer, in teaching, in blessing people, in sharing the good and to the other people.
na watu wengine.
But the church of today is selfish church.
Lakini kanisa la leo ni kanisa la uchoyo.
A church of selfish.
Kanisa limejaa uchoyo.
And when the church is selfish, there's no power of God can work.
Kanisa likiwa uchoyo, hakuna nguvu za Mungu pale.
When the church is using immorality,
Kanisa linapokana tabia za umbaya, usinzi, usherati, uongo,
fornication, adultery, lies, you cannot see the power of God in the church.
hauwezi ona nguvu za Mungu pale.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
God has come to save us
Mungu amekuja kutuokoa
and is looking for the holy church, the church that is ready to receive the Holy Spirit.
na anaangalia kanisa takatifu, kanisa ambalo liko tayari kupokea Roho Mtakatifu.
As Kingdom Light, if we want to see manifestation of power of God, let us be in one accord.
Nataka kuona udhihirisho wa nguvu za Mungu. Tuwe na umoja,
Let us move in power prayer.
tutembee katika nguvu za maombi,
Let us accommodate one another.
tupendane,
We should not be judgmental.
tusihukumu wengine,
Let us hold one another in the love of God.
tushikane kwa upendo wa Mungu
And let us live according to the word of God.
na tuishi kulingana na neno la Mungu.
And the Bible says, be holy as God is holy.
Biblia inasema tuwe watakatifu jinsi Mungu mtakatifu ametuita kwa utakatifu.
He has called us to be holy, to walk in his righteousness, to live in one accord, to live in one love.
Tutembee kwa haki, tuishi kwa umoja, tuishi na upendo mmoja.
Jesus never wanted his church to be divided.
Yesu hakutaka kanisa ligawanike.
Why are you divided?
Mbona tunajigawanisha?
Why are you divided?
Mbona tunatengana?
Jesus never wanted his church to have gossip.
Yesu hakutaka kanisa liwe na masengenyo.
Jesus never wanted his church to live sinful nature, because he died for us, and he said, without shedding of the blood of Jesus, there's no remission of sin.
Yesu hakutaka kanisa liwe na udhambi. Maana alikufa kwa ajili yetu. Akasema bila ya kumwagika kwa damu ya Yesu hakuna ondoleo la dhambi.
Young generation, I urge you in the mercy of God, live immorality.
Na hiki kizazi na wasii kwa rehema za Mungu, tuache usinzi, tusifanye usinzi, tusifanye usinzi,
Don't do fornication. Don't do fornication. Don't allow pornography to come into your mind.
tusiruhusu vitu vibaya vingi kwenye mawazo yetu,
Don't dwell on the things of this world.
tusikaegemee mambo ya hii dunia.
The kingdom of God is at hand.
Ufalme Wa Mungu umekaribia.
Jesus Christ calling the church to leave sinful nature for the kingdom of God.
Yesu analita kanisa liache dhambi. Ufalme wa Mungu umekaribia.
It is at hand. And God is calling everyone, wherever you are, to repent and to turn to Jesus Christ.
Na Mungu anaita kila mmoja wetu tugeuke, tutubu, tugeukie Yesu Kristo.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
How many people are blessed?
Watu wangapi wamebarikiwa?
How many people say, Holy Spirit, come in me.
Pasema Roho Mtakatifu kaa na mimi.
I need to be baptized by the Holy Spirit.
Nahitaji nibatizwe na Roho Mtakatifu.
When you are baptized by the fire of the Holy Ghost, there's no demon that will damage your life, because you are full with the power of the Holy Ghost.
Unapobatizwa na moto wa Roho Mtakatifu, hakuna pepo itacheza na maisha yako, maana umejawa na uwezo wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah, church.
Haleluya, haleluya kanisa.
Hallelujah, church. How many people say, I'm doing away with my sin?
Wangapi wanasema wanaachana na dhambi?
Because we shall perish when we are doing sin.
Maana tutapotea tukifanya dhambi, na Yesu hataki yeyote apotee, kila mtu afurahie ufalme wa Mungu.
And Jesus Christ does not want anyone to perish. He wants everyone to enjoy the kingdom of God and eternal life. That's why he came and is calling everyone by the grace of Jesus to be born again, to be saved, and to repent from sin, to be baptized by the Holy Spirit of God.
Ndiposa alikuja na utukufu ili kila mtu apate neema ya Yesu, aokoke, aokolewe na atubu dhambi zake, abatizwe na Roho Mtakatifu wa Mungu.
Hallelujah, everyone.
Haleluya kila mmoja,
Hallelujah, everyone.
haleluya kila mmoja, haleluya kanisa.
Hallelujah, everyone. The demon has to leave you in the name of Jesus.
Pepo lazima likutoke kwa jina la Yesu.
You should not be bound with the chain of the demonic spirit. How I pray the power of God to come upon your life and to set you free from every bondage of satanic and every bondage of sin.
Haustahili kufungwa na minyororo ya mashetani. Naomba Roho, nguvu za Mungu zikuje kwa maisha yako, nikuweke huru kutoka kila nguvu zote za giza na kila dhambi.
Jesus Christ is calling you.
Yesu anakuita akisema, ufalme wa Mungu wa Bwana umewadia.
He's saying, for the kingdom of God, it is at hand. Who is the Holy Spirit?
Roho Mtakatifu ni nani?
The Holy Spirit is a person.
Yeye ni mtu anazungumza, anafanya kazi, anafundisha.
He speaks. He works. He teaches. When you read John chapter 14 verse 26, the Bible says the Holy Spirit is a teacher.
Yohana 14:26 Biblia inasema Roho Mtakatifu ni mwalimu.
How many people want the Holy Spirit of God to be your teacher?
Wangapi wanataka Roho Mtakatifu wa Mungu awe mwalimu wao?
Receive him to be your teacher right now.
Pokee awe mwalimu wenu.
Hallelujah, glory to the Lamb of God.
Tukufu kwa mwana kondoo wa Mungu.
Can you read it quickly?
Tusome kwa haraka.
John 14:26, it's written, "But the Advocate, the Holy Spirit, who the Father will send in my name, will teach you all things and will remind you of everything I have said to you."
He will teach you all things.
Atawafundisha yote.
Who is the Holy Spirit?
Roho Mtakatifu ni nani?
The Holy Spirit is a person he guides.
Yeye ni mtu anafunza,
He's a person who guides.
ni mtu anayeelekeza.
You can read quickly in the book of John, chapter 16, verse 13. The Bible says, who is the Holy Spirit?
Unasoma haraka Yohana 16:13. Roho Mtakatifu nani?
The Holy Spirit is a person who guides.
Roho Mtakatifu ni mtu anayeelekeza.
John chapter 16, verse 13.
Yohana 16:13, tusome kwa jina la Yesu Kristo.
Let us read in the name of Jesus Christ.
John 16:13, it's written, "But when he, the Spirit of truth, comes, he will guide you into all the truth. He will not speak on his own. He will speak only what he hears, and he will tell you what is yet to come."
Amen.
Amina.
The Spirit of truth.
Roho wa kweli.
Can you receive the Spirit of the truth so that it can guide you?
Pokeeni Roho wa kweli ili awaelekeze.
If you are a Christian, you need the Spirit of the truth in you.
Kama ni Mkristo, unahitaji Roho wa kweli ndani yako.
And the Holy Spirit of God is the Spirit of truth.
Na Roho Mtakatifu wa Mungu ni Roho wa kweli, atakuongoza, atakuongoza.
He will guide you. He will guide you. How many people want the Spirit of the truth to guide your life, to guide your steps, to guide your life?
Wangapi wanataka Roho wa kweli aongoze maisha yao, aongoze hatua zao, aongoze maisha yao?
Let him come and guide you in the name of Jesus.
Wacha aje waongoze kwa jina la Yesu.
How many people say, Holy Spirit, come and guide me?
Wangapi wanasema Roho Mtakatifu njoo uniongoze?
With the Spirit of the truth.
Na Roho ni Roho wa kweli, Roho wa kweli anazungumza na Baba aliye mbinguni, anazungumza na Yesu Kristo, atazungumza na wewe.
The Spirit of the truth. that speaks with the Father who is in heaven, speaks with Jesus Christ. He will speak together with you. The Spirit of the truth come upon you.
Roho wa kweli aje juu yako.
The Bible says in the book of John chapter 8, verse 32, you shall know the truth, and the truth shall set you free.
Biblia inasema Yohana 8:32, na utajua ukweli na ukweli utakuweka huru.
When you see the Spirit of truth, the Spirit of truth shall set you free.
Unapopata Roho wa kweli, Roho wa kweli atakuweka huru.
May the Spirit of truth set you free from every bondage of satanic, from every chain.
Roho wa kweli awaweke huru kutoka kila minyororo yote ya shetani, kila minyororo.
May the Spirit of the truth set you free and guide you.
Roho wa kweli awaweke huru na waongoze.
Can you shout hallelujah to Jesus Christ?
Semeni haleluya kwa Yesu Kristo.
Can you shout hallelujah to Jesus Christ?
Semeni haleluya kwa Yesu.
You shall receive the power when the Holy Spirit come upon you, and you shall be my witness in Jerusalem, Judea, and Samaria.
Nanyi mtapata uwezo wakati Roho Mtakatifu atakaa juu yenu, na mtafanyika mashahidi wangu Yerusalemu, Yudea na Samaria.
How I pray for the empowerment
Jinsi naomba na mpate uwezo wa Roho Mtakatifu akae juu yenu.
of the Holy Spirit to come upon your life. How many people are saying, I don't want to walk powerless.
Wangapi wanasema sitaki nitembee bila uwezo,
I want to walk with the power of the Holy Spirit to come upon your life, to guide you, to be your teacher, to work within you, to guide you, to direct you, to show you the truth.
tembee na uwezo wa Roho Mtakatifu awe juu ya maisha yangu, aniongoze, anifunze, afanye kazi ndani yangu, anielekeze, aniongoze, anionyeshe ukweli.
When you know the truth, allow the Holy Spirit to show the truth in the name of Jesus.
Ninapotaka ukweli, Roho Mtakatifu awaonyeshe ukweli kwa jina la Yesu.
And the Holy Spirit of God is the truth.
Roho Mtakatifu ambaye ni kweli
He will reveal to you the evil people that are coming.
ataonyesha watu waovu wanaokuja,
Because he's the Spirit of the truth.
kwa sababu yeye ni Roho wa kweli.
He will show the truth concerning the person, concerning any neighbor that's living near you.
Ataonyesha ukweli unaohusu mtu. Wale majirani wanakaa karibu na wewe, Roho wa kweli atawaonyesha
The Spirit of truth will reveal to you. And he will say this is the person that's living close to you is a wizard, and he will give you the wisdom to other.
na atakuonyesha huyu mtu anayekaa ambaye ni mchawi,
The Spirit of truth.
atakupatia hekima ya kukaa huko. Anasema ukweli,
The Spirit of the truth.
Roho wa kweli.
As I finish quickly,
Napomalizia kwa haraka, tumeona,
you have seen, we shall see the Holy Spirit has a human character.
tutaona Roho Mtakatifu ana tabia kama za mwanadamu.
How is the Holy Spirit symbolically
Jinsi gani Roho Mtakatifu
represented in the scripture?
alidhihirishwa namna gani katika Biblia?
We want to see the symbolic of the Holy Spirit quickly.
Tunataka tuone udhihirisho wa Roho Mtakatifu kwa haraka.
How is the Holy Spirit symbolic represented in the scripture?
Jinsi Roho Mtakatifu alidhihirika katika matakatifu.
Number one, the Holy Spirit of God, He came as a dove.
Njia ya kwanza alipodhihirika, Roho Mtakatifu wa Mungu alidhihirika kwa ishara ya hua.
Can you read quickly? Matthew chapter 3 verse 16.
Kwa haraka Mathayo 3:16
You see, when the Holy Spirit of God comes,
tunaona Roho Mtakatifu anashuka
it comes like the dove.
katika umbo la hua.
How many people have seen the dove?
Wangapi wameona njiwa hua?
In our local, you can see the dove is coming with the light.
Katika kawaida unaona Roho Mtakatifu, unaona njiwa
In our logo of the church,
katika nembo yetu ya kanisa
you see the cross and the dove is coming and the light is coming into the whole world.
tuna msalaba, tuna njiwa anayeshuka na nuru inashukia ulimwengu mzima.
Now the dove is symbolic
Na hii njiwa ni ishara ya Roho Mtakatifu.
of the Holy Spirit. Is the symbolic of the Holy Spirit.
Ni ishara ya Roho Mtakatifu.
Matthew chapter 3 verse 16.
Mathayo 3:16.
Matthew 3:16, it's written, as soon as Jesus was baptized,
As soon as Jesus was baptized,
Mara tu Yesu alipobatizwa
he went up out of the water.
he went out of the water.
akatoka ndani ya maji,
At that moment,
At that moment,
na mara tu alipotoka, wakati huo
heaven was open,
heaven was open.
mbingu zikafunguka,
and he saw the Spirit of God descending like a dove
And Jesus, he saw the Spirit of God sending as a dove.
na Yesu akaona Roho wa Mungu akishuka kama njiwa.
When he was looking in heaven, and the heaven was open, and he saw the Holy Spirit of God in the symbolic of the dove coming upon him.
Akiangalia mbinguni, mbingu zikafunguka, akaona Roho Mtakatifu wa Mungu katika ishara ya njiwa akishuka Juu yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Today, in the name of Jesus, may the dove which the Holy Spirit of God come upon you.
Leo kwa jina la Yesu, jiwa ambalo Roho Mtakatifu akae juu yako.
And alighting on him.
And the Bible says it alighted on Jesus.
Maandiko anasema na akashuka juu ya Yesu.
Wacha Roho Mtakatifu akashuke juu yako.
Let the Holy Spirit ascend on you.
Can you continue?
And a voice from heaven said,
The Bible says, and the voice from heaven came, and the people are listening.
Maandiko anasema sauti toka mbinguni ikaja na watu wakasikiliza, wakasikia sauti ya mbinguni, sauti ya Mungu ikashuka dunia nzima, na Yesu akatoka Yordani akiwa amebatizwa, mbingu zikafunguka, huwa akashuka, akashuka juu ya Yesu.
The voice from heaven, the voice of God, it came upon the whole world. And the Jesus came out of the Jordan to be baptized. Heaven were open. The day came, it landed Jesus. Jesus looked in heaven.
Yesu akaangalia mbinguni, akaona macho yake wa Mungu aliye baba yake.
He fixed his eyes on God, who is Father. And the Bible says, the voice came from heaven.
Biblia inasema sauti ikasikika toka mbinguni ikasema,
And he said, I'm well pleased with my son, Jesus Christ.
nimefurahishwa na mwanangu huyu Yesu Kristo.
Today the voice of God from heaven speaking to you.
Leo sauti ya Mungu toka mbinguni inazungumza na wewe.
I'm well pleased with you because the sign of the Holy Spirit
Nimependezwa na wewe, maana Roho Mtakatifu ameshuka juu ya Yesu.
came upon Jesus. How I pray in the name of Jesus, let the sign of the Holy Spirit come upon your life.
Jinsi naomba kwa jina la Yesu, ishara ya Roho Mtakatifu ikae juu ya maisha yako.
The Bible says, and the heaven were open, and the voice came from heaven.
Biblia inasema na mbingu zikafunguka, sauti ikatoka mbinguni ikasema, sikiza,
And so listen, I'm well pleased with Jesus.
nimependezwa na Yesu.
"This is my son, whom I love, with whom I am well pleased."
This is my son, whom I like, whom I love, and I'm well pleased with him.
Huyu ni mwanangu nayempenda, nayempenda na nimependezwa naye.
Are you pleased with God today?
Umependezwa na Mungu?
Are you pleased with God today?
Umempendeza Mungu leo?
Are you hearing the voice from God saying, as you sit here, I am well pleased with you?
Umesikia sauti ya Mungu ikisema unapoketi hapa, nimependezwa nawe?
Hallelujah.
Haleluya, haleluya kanisa.
Hallelujah, church. Who is willing and who is waiting to hear the voice of God?
Nani anasubiri anapenda kusikia sauti ya Mungu?
I'm saying, this is my beloved son, whom I'm well pleased with him.
Nasema huyu ndiye mwanangu ambaye nimependezwa naye.
Are you pleased with God?
Umempendeza Mungu?
Are your actions be pleased with God?
Matendo yako yamempendeza Mungu?
Je, matendo yako inampendeza Mungu?
Have your action pleased God?
Vitendo vyako ambavyo umefanya vimempendeza Mungu?
Things that you do, have they pleased God?
Kama havijapendeza Mungu, geukia msalaba.
If they have not pleased God, turn to the cross.
Ambia Yesu, matendo yangu haitakupendeza wewe.
Tell Jesus, my actions have not pleased you, Jesus.
Maana kitabu cha Ufunuo wa Yohana inasema matendo ya kila mtu itafuatana nayo, vitabu vitafunguliwa na kazi ya kila mmoja na matendo ya kila mmoja yatasomwa mbele ya Baba.
Because the Bible says in Revelation, every deed you will be accountable of. Books will be opened. And every person's deeds and actions, they shall be accountable.
Siku ya leo matendo yako yanampendeza Mungu, tabia zako zinampendeza Mungu.
Today, your actions, have they pleased the Lord? Have your character pleased the Lord?
Mahali penye umetembea wiki hii, umeenda kwa wachawi, umeenda kwa waganga, umeenda kwa warogi, umeenda kufanya ukahaba.
Where have you walked this week? Have you gone to witchcraft? Have you gone to diviners? Have you gone to sorcerers? Have you done immoral?
Je, matendo yako imempendeza Mungu?
Have your deeds pleased the Lord?
Hamwezi kusema amen.
You are not about to say amen.
Mseme, msiseme, Kibisu Jeremiah anahubiri injili ya Yesu.
Pastor Jeremiah Kibisu will still preach the gospel.
Hallelujah. Who is the Holy Spirit?
Roho Mtakatifu ni nani?
The Holy Spirit of God,
Roho Mtakatifu wa Mungu.
the symbolic of the Holy Spirit is like water.
Ishara nyingine ya Roho Mtakatifu ni maji.
Joel chapter 2 verse 23. Let me finish that and then we end to worship.
Tutamalizia pale kisha tuingie kwenye ibada.
It represents in the scripture
Inaashiria katika Biblia kama maji.
as water. Joel chapter 2 verse 23.
Yoeli 2:23,
John chapter 4 verse 14.
Yohana 4:14,
John chapter 7 verse 38 and 39.
Yohana 7:38 na 9.
Can you read quickly because the time is not my side?
Joel 2:23 is written, "Be glad then, ye children of Zion, and rejoice in the Lord your God, for he has given you the former rain moderately, and he will cause to come down from you the rain, the former rain and the latter rain in the first month."
Joel chapter 2 verse 23. Let someone read in another version quickly. Join us quickly.
Mtasome kwa nakala nyingine.
Nani amefungua haraka? Deacon, are you there? Who is there? Another version quickly.